Si kwa majina ninaitwa Simon Charonzai na ningependa tuombe kwa ajili ya neno la Mungu halafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Yesu, ninashuka Bwana Yesu ukaweze kutukuzwa. Ninapungua Bwana ili Yesu ukaongezeke. Asante Bwana Yesu, tawala Jehova, kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Amen. Basi moja kwa moja twende katika neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo 16 verses 16. 16, 16.
Mathayo 16 kuanzia mstari wa 16 inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Haleluya. Twende katika hiyo hiyo Mathayo 8:23 and 24.
Matthew chapter 8 verse 23 24 inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa kwa mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akakemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Basi katika habari hii tumeona kwamba Yesu alikuwa katika harakati, haleluya, za kutembelea mahali mahali. Haleluya. Sote tunajua kwamba Yesu alikuwa hafanyi huduma mahali pamoja. Alikuwa akihubiri na kufundisha mahali mahali, vijiji na vijiji. Haleluya. Na hii time alikuwa wako mahali na akawa anauliza tu swali, akasema, watu wananijua mimi kama nani? Ama wananitambua mimi kama nani? Haleluya, haleluya. Na wale wanafunzi pale ama wale watu wenye walikuwa wako pamoja na yeye pale, wengine wakasema wewe ni Eliya, wewe ni Jeremiah, wewe ni Musa. Akafananishwa na wale manabii, haleluya, wa zamani. Haleluya. Lakini kuna mmoja hapa anaitwa Petero. Huyo akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Na wakati Yesu alisikia ya kwamba huyu ametamka tofauti na hawa, haleluya, yeye alitamka tofauti kwa sababu wale walimufananisha na manabii. Haleluya. Lakini yeye akasema wewe ni mwana wa Mungu.
Haleluya. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Naye Yesu akamjibu akasema hivi, si damu na nyama iliyokufunulia haya. Haleluya. Lakini ni Baba yangu wa mbinguni aliyekufafanulia haya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Na milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Sasa nikawa ninatafakari ujumbe huu, nikapata ujumbe unaoitwa The Overcoming Church, yani kanisa linaloshinda. Haleluya. Na nikisema kanisa, si hili jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa sababu gani? Wale waliomwamini walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Basi kwa sababu hiyo walifanyika kanisa la Kristo. Haleluya. Naye akasema kanisa langu nitalijenga katika mwamba. Haleluya. Wengi wanajiuliza mwamba ni nini? Na tukisoma zaidi tunapata kwamba mwamba ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuwa anazungumzia wale waumini, wale washirika ama wale watu ambao wamemwamini yeye Kristo kama Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Ama kama Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Sasa basi nilipoendelea kutafakari nikapata kwamba hili kanisa ama mimi na wewe tuko katika safari. Haleluya. Na safari hii iko viwango tofauti. Kuna safari ya maisha, kuna safari ya kuelekea kwa Baba, kuna safari ya jamii. Haleluya. Lakini katika hayo yote, kwa sababu wewe ni kanisa la Yesu, anasema unastahili kushinda. Haleluya. Haleluya. Yesu ana matarajio ya wewe ushinde. Ukishindwa anahuzunika. Simple kama vile tu wewe si ni mzazi wewe, lakini sasa una mtoto kwa shule. Matarajio yako ni kwamba mtoto huyu apite mtihani, lakini akifeli amepata 0-0 below expectation. Utasikia nini we? Kila somo amepata 0 0 0. Haleluya. Utahisi uchungu. The same way Yesu anataka wewe ushinde. Ukifeli anahisi uchungu. Haleluya. Na akatupatia njia. Haleluya. Lakini kabla twende kwa hayo, katika Matthew 8 tunaona kwamba hawa wanafunzi walikuwa kwa chombo pia wakisafiri katika ziwa la maji. Haleluya. Ina maana walikuwa wanaelekea mahali. Haleluya. Na katikati ya ile safari yao wakapata kuna mawimbi inapiga kile chombo. Haleluya. Na kwa sababu pale ni baharini. Haleluya. Kwa sababu bahari afadhali mto, unaweza ukanyosha ukapata manyasi ama ukapata nini huku miti ukashika, lakini pale ni maji matupu. Haleluya. So wakawa wako katika ile safari pale. Haleluya. Na mawimbi ikainuka ikapiga kile chombo. Haleluya. Na chombo kikaanza kuzama. Ina maana kwamba kilianza kuingia maji, mawimbi ikawa ni mazito.
Wanafunzi wake wakaanza kupiga kelele, wakasema Yesu, Yesu, lakini Yesu alikuwa pale pale. Haleluya. Yesu alikuwa pale pale. Haleluya. So wakapiga tu kelele kelele, lakini Yesu akasimama. Haleluya. Akazikemea zile bahari na zikatulia. Haleluya. Basi katika kanisa lishindalo, ina maana kwamba sisi tulioitwa kwa ajili yake, sisi ni washindi. Haleluya. Kuna mawimbi itainuka katika maisha yako ya wokovu, mpaka useme mimi afadhali niache imani, angalau nikiacha haya mambo itatulia, lakini ndiyo mawimbi inazidi. Haleluya. Yule aliyeimba kwamba kwa Yesu tambarare alidanganya. Haleluya. Unapookoka unatangaza vita. Haleluya. Na unapotangaza vita utashambuliwa, na unaposhambuliwa ni usimame vizuri. Haleluya. Kwa sababu wanafunzi wake walipokuwa katika kile chombo, mawimbi ilianza kupiga kile chombo. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vitainuka kwa maisha ambao utaona hii mimi ni kama nimeisha. Haleluya. Haleluya. Lakini kumbuka Yesu amesema wewe ni kanisa na amekupanda katika mwamba wake na haustahili kabisa kuanguka. Haleluya. Haleluya. Haustahili kufanya nini? Kuanguka. Kijana, pale shuleni unaposoma kuna mawimbi itainuka. Mnayajua? Mnayajua, si ndio? Nimekuwa mwanafunzi, nimeyaona mawimbi makali. Haleluya. Mawimbi makali. Ukiwa na imani tu ya kushekisheki hivi, unatumbukia humo mzima mzima. Haleluya. Lakini kwa sababu nilikuja nikagundua ya kwamba mimi ni kanisa ambalo Mungu amenipanda katika mwamba wake, na mimi ninatakikana nisimame imara. Haleluya. Basi kuna aina ya mawimbi katika hii safari. Haleluya. Kuna kuvunjwa moyo. Waambiwa hapa nyumbani hakuna mwenye alisoma, wewe unasoma kama nani? Nataka kuwa daktari. Daktari wa wapi? Wote hawa hapa hakuna aliyekuwa dokta wala kondakta wa matatu. Unasoma nini? Haleluya. Haleluya. Watu wasome mpaka wewe sasa unafili moyo umeshuka mpaka unasema Yesu uko wapi? Haleluya. Haleluya. Tuangalie sasa njia za kushinda. Njia za kushinda hata kama kuna mawimbi, hata kama kuna minuko, lakini kuna njia za kushinda. Haleluya. Njia ya kwanza ni neno la Mungu. Haleluya. Yesu akasema mwanadamu hataishi tu kwa mkate. Haleluya. Hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. So inamaanisha ili tushinde tunatakikana kukumbatia neno la Mungu. Haleluya. Kukumbatia neno la Mungu. Haleluya. Tusome hicho kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 7:24, 25 na 26.
Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikia haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa.
Haleluya! Pigia Yesu makofi. Haleluya! Basi hata kama kuna minuko, kuna mawimbi katika safari yako ya wokovu, lakini tumepewa njia ya kwanza ambao ni kulikumbatia neno la Mungu. Kulikumbatia inamaanisha ulisome na kulitafakari na kulifanya. Haleluya! Basi unapofanya lile neno, wewe umefananishwa na yule mjengaji hatari ama yule mjenzi ambaye alijenga nyumba yake katika mwamba. Haleluya! Na misingi akaiweka katika ule mwamba. Haleluya! Yani ile misingi ya nyumba iliwekwa katika mwamba thabiti. Haleluya! Na ule upepo ukaja, mvua ikanyesha, mawimbi yakaja, upepo ukakuja, lakini ile nyumba ilisimama. Yesu anataka uwe kama hiyo nyumba. Anasema wewe ni hekalu lake. Kwa hivyo wewe, kwa jina lingine, nyumba ya Kristo. Kwa hivyo unastahili usimame imara. Njia moja ya kushinda, simama imara. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Na anasema hivi, anayelisikia neno langu, si maneno. Unaposikiza maneno, unaijenga imani yako ama wokovu wako katika matope. Unafananishwa na yule mjenzi ambaye alichukua nyumba yake akaijenga kwenye matope, na mvua ikaja kama nini? Ikaifagia, na anguko lake lilikuwa kubwa mno. Haleluya. Muguse mwenzako, mwambie baki katika neno la Mungu, usibaki katika maneno. Ukibaki kwa maneno ya watu hautatoboa hii safari, lakini usikize neno la Mungu na ulifanye, na utafika mahali unataka kufika. Wale ambao wanasoma, sikiza neno la Mungu na ulitafakari, utatimiza ndoto zako. Wale wako katika nyumba zao, na maanisha familia, nasema simama katika neno la Mungu, lisome, ulitafakari na ulifanye, na hivyo utasimamisha nyumba yako. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Dhuruba itakuwa kali, msichana. Haleluya. Watu watakwambia Mungu ama mgongo unapita wa mtoto. Watu wanaolewa, wewe huolewi. Neno la Mungu linasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine. Haleluya. Waambie mimi nasoma kwanza. Nahitaji kutengeneza misingi yangu ya maisha kwanza, ni hayo mengine yatakuja baadaye. Haleluya. Haleluya. Njia ya pili, njia ya pili ya kushinda, tembea katika imani. Walk in faith. Tembea katika imani.
Maana unaposoma neno la Mungu, ile neno huja na likaumba imani. Waliosema hutaweza wakakuona unaweza, maana ile neno limeumba imani. Haleluya! Na ile imani inakupatia uwezo wa kuona kile ambacho bado hakijatimia, lakini unasema mimi hicho kitakuwa. Haleluya, haleluya. Walking in faith, kutembea katika imani ni njia ya pili ya kushinda majaribu kama mwana wa Mungu. Haleluya. Ndio maana Yesu akasimama akasema, enyi wenye imani haba, mbona mnaona shaka? Haleluya. Kwa sababu imani yao ilikuwa inaona tu kuzama, haioni ya kwamba kuna Yesu hapa, inaona kuzama. Mwambie mwenzako, katika maisha, katika safari hii ya wokovu, katika familia, katika masomo, usione kuzama, ona Yesu. Haleluya. Mwambie ona Yesu. Haleluya. Njia ya tatu, njia ya tatu, njia ya tatu, nisomee Psalms 125 verse 1. Njia ya tatu ya kushinda, njia ya tatu ya kushinda, njia ya tatu ya kushinda. Haleluya.
Psalms 125 verse 1 inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hawatatingisika, wakaa milele.
Haleluya. Haya, endelea baba.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Ehe, tuendelee baba.
ambao hawatatikisika, wakaa milele.
Ambao hawatatikisika, they shall not be shaken, hawatatingishwa, watakaa milele. Tuendelee baba.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele.
Amen. Haleluya. Basi katika njia ya tatu ya kushinda ni kumu trust Mungu, trusting God. Haleluya. Trusting God, kumwamini Mungu. Haleluya. Uamini huyu Mungu ya kwamba haya yote napitia, mwisho wa siku mimi ni mshindi. Haleluya. Anasema wamefananishwa na milima. Kwa nini milima? Kwa sababu milima or mountains do not move. Haleluya. Mountains do not move. Milima haisongi, haiendi. Haleluya. Ndio maana wanasema yule anayemtumainia Kristo amefananishwa na hii milima, kwa sababu milima haisongei. Haleluya. Haleluya. Nani alitembea mahali kuna milima na alipoenda akaambiwa mlima huu jana ulikuwa hapa, leo umesafiri? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo Mungu anatuthamini mno, anataka tuwe kama ile milima. Ndio upepo utakuja, ndio masingizio itakuja, lakini wewe kama mwana wa Mungu unastahili usimame kama vile milima ambavyo haisongei. Wakija wanakupata wewe bado ni Mkristo. Haleluya. Majaribu itainuka ndio, lakini wanataka kusikia huyo alianguka, lakini watashangaa, taambiwa huyo bado ni Mkristo, bado anaendelea.
Haleluya. Haleluya. Mountains. Mountains do not move. Haleluya. Number 2, milima. Haleluya. Huwa imesimama tititi. Tititi ni Kiswahili ambacho kinamaanisha haiegemei hivi wala hivi wala hivi, iko tititi, straight. Haleluya. Milima iko straight. Kwa hivyo majaribu unapitia, haleluya, yanatakikana ya kupate wewe bado uko straight. Msichana shuleni, majaribu itainuka ya kupate bado uko straight. Haleluya. Mchungaji, mambo itainuka. Haleluya. Useme hata ninafikiria kuacha huduma, lakini wacha wasikie bado wewe uko straight, bado unaendelea. Haleluya. Katika jamii watataka kusikia wewe umeachana na hiyo nyumba, umeachana na hiyo jamii, lakini wakichungulia wanaambiwa mamake fulani bado yuko, bado anaendelea na mumewe, bado anaendelea na masomo yake, bado anaendelea na safari yake. Haleluya. Usitikisike kwa sababu umejengwa katika mwamba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja kinanipendeza kuhusu milima hapa. Hii milima tabia yake ya pili. Nani ashawahi gusa mlima? Mlima huwa unabonyea baba. Hebu nisaidie kumgusa huyo aliye karibu naye. Mfanye hivi. Haleluya. Milima inabonyea jamani. Milima haibonyei. Hiyo inamaanisha unapo soma neno la Mungu na ukae katika hilo neno, haleluya, yoyote itakachoinuka, miinuko yoyote, wewe bado hauharibiki. Yani zitasimama vita vingi, lakini hautaangamia. Haleluya. Hautapasuka pasuka. Haleluya. Hautabondwa bondwa na hivyo vita, hautabondwa bondwa na hayo maneno, lakini utasimama ngumu na Yesu atakusaidia. Haleluya. Njia ya nne, njia ya nne, njia ya nne, njia ya nne. Haleluya. Basi njia ya nne ni maombi. Ukichukua neno la Mungu, imani changanya na maombi, wewe umefananishwa na ule mlima ambao hautikisiki, utakaa milele. Wakitarajia utashindwa, wanaona leo unaendelea. Wakitarajia utafunga kanisa, wanaona Jumapili zote wewe uko kanisani. Wakitarajia kwamba utafunga biashara yako, wanaona hata vitu vinaongezeka. Ninasema simama katika Bwana naye atakupigania. Haleluya, haleluya. Overcoming Church, ushindi uko mbele yako. Akasema nyinyi ni washindi zaidi ya washindi. Yaani wewe tayari umetabiriwa na Mungu kuwa wewe ni mshindi. Mguse mwenzako, mwambie wewe tayari ni mshindi. Wewe tayari ni mshindi. Haleluya. Ukizingatia haya, wewe tayari ni mshindi. Na Yesu anakupigia makofi akiwa kule mbinguni. Haleluya.
Haleluya. Na unaposhinda, Yesu ndiyo anafurahi zaidi. Kitabu cha Ufunuo, Revelation, anasema na wale watakaoshinda wataingia katika uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Yesu anataka ushinde. Haleluya. Majaribu yote unayopitia, Yesu anataka ushinde. Basi kwa dakika hizi nataka nimkaribishe Baba, na hapo ndio mwisho wa neno letu la leo. Mungu hakubariki.